Ukiachana na hayo, kuna jambo la 3%. Unaangalia kwenye masuala ya ajira, 3% watu wenye ulemavu wanahitajika. Hili tu utekelezaji wake imekuwa ni ngumu, tena sio ngumu kidogo, ngumu sana. Sasa leo hii basi, haya, mtu huyu hawezi kuajirika, anaamua kujikwamua aende halmashauri aombe mkopo, unamwambia 1% ya mkopo. Tuwe wa kweli jamani, tuwe serious na hii kazi. Mimi sijaomba ubunge kuja hapa kwa ajili ya kuja tu kukaa na kupiga makofi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasemea wenzangu, lakini kwa 1% nakataa, na naomba wabunge wenzangu mliunge mkono katika hili, kwa muone namna gani ya kwamba kama tunataka basi 2% ya watu wenye ulemavu, 4% ya watu wenye ulemavu ya wanawake na 4% ya vijana, alafu tuongeze 5% hiyo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya machinga, kwa sababu na hao pia tunawahitaji katika nchi hii.